Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, ndugu mtazamaji, hichi ni kipindi cha maswali na majibu, kipindi ambacho tumekitilia tarehe kwa masiku mengi sana, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadari yake amekadiria na amepitisha iwe leo ndiyo siku ya kuanza kipindi chetu kama hichi kwa jina Aljawab Alkafi, jawabu yenye kutosheleza. Ikiwa leo ni tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka wa 2023, siku ya Jumapili, sawa na tarehe 12 mwezi wa Muharram mwaka wa 1445, tuna tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunaazimia kufanya kipindi kama hichi kwa malengo ya kutafuta radhi zake Allah Tabaraka wa Ta'ala, na kwa malengo ya kuondosha japo kwa uchache masuali au matatizo yaliyoko katika baadhi ya wenzetu Waislamu yanayohusiana na dini yao tukufu ya Kiislamu. Moja kwa moja bila ya kupoteza wakati, ningependa kuingia kuangalia maswali yaliyoulizwa. Baada dhalika tutawakkal tuwe ni wenye kuyajibu. Swali la kwanza katika maswali yaliyotumwa kwenye grupu yetu ya Mianga ya Dawa linasema, ni ipi hukumu ya mtu kumgusa mkewe? Je, inatengua udhu? Inavunja udhu? Mume amguse mkewe au mke amguse mumewe? Ndo suala alilouliza ndugu yetu huyo. Katika suala hili majibu walioyatoa wanazuoni ni kama yafuatavyo. Wanasema ahlul ilmi ya kwamba ikhtalafa alulamau fi hadhihi almas'ala ala thalathati aqwal, wanazuoni wametofautiana kwenye masala haya katika kauli tatu. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza wanasema anna lamsa almar'a, ya kwamba kumgusa mwanamke yanqudhu alwudhu'i bikulli halin, inavunja udhu kwa hali yoyote ile, sawa umemgusa kwa shahwa au si kwa shahwa, ama umemgusa kwa kukusudia au kwa bahati mbaya, vovote vile utakavyomgusa mwanamke. Msimamo wa kwanza au kauli ya kwanza ya wanazuoni wamesema kwamba inavunja udhu. Wa hadha, na hili madhhabu al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ni msimamo au ni madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i katika fiqhi yake, ni kwamba mtu anapomgusa mwanamke moja kwa moja inakuwa anamvunja udhu. Kwa nini? Anasema lianna al-asla fi ma'na al-lamsi, kwa sababu asli ya neno kugusa, allamsu bilyadi, ni kugusa kwa mkono. Qala Allahu ta'ala, kisha akatoa dalili ya kuthibitisha msimamo wake ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya ya 43 Suratu Nisa, alipoeleza masala ya kutawadha akasema, au lamastumun nisaa, ama mukawagusa wanawake. Kwa hivyo kupitia aya hii Imamu Shafi'i rahimahullah ndio akasimama msimamo wa kusema kwamba mtu anapomgusa mwanamke moja kwa moja amevunja udhu. Lakini kauli hii wanazuoni wameirudi kwa kusema kwamba Makusudio ya allams iliyokuja kwenye aya au lamastumun nisaa, maana yake ni aljimaa, ni kumwingilia mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu wanazuoni wanasema katika aya hii tafsiri ambayo ni yenye kutegemewa ni tafsiri aliyoitoa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, na ndio tafsiri aliyoitegemea al-Imam Ibn Jariri Tabari kwenye tafsiri yake Jami'ul Bayan. Alqaulu thani, kauli ya pili ni kwamba anna massa almar'ati la yanqudhu alwudhu, kumgusa mwanamke haivunji udhu moja kwa moja, sawa iwe ni kwa shahwa au bila ya shahwa. Na huu ni msimamo wa al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, na dalili alizozitegemea Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala ni hadithi ya Aisha maaruf. Aisha sema Mtume alikuwa akiswali na yeye amelala, miguu iko kwenye sehemu ya Mtume kusujudu. Anaposujudu Mtume anamwashiria kwa kumgusa kwamba aondoshe miguu ili apate kusujudu. Akiinuka Aisha aregesha miguu. Hii ni hadithi sahihi aliyoipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Nasai, na Albani katika Sunanu Nasai akahisahihisha. Wenye elimu wanasema dhahirul hadithi, udhahiri wa hadithi, wanasema la shaka anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hapana shaka kwamba Mtume massa Aisha radhiyallahu anha wa huwa yusalli, alimgusa bibi Aisha naye akawa anaswali. Kwa hivyo ikiwa kumgusa mwanamke itakuwa yavunja udhu, Mtume asingeendelea na kuswali pamoja na kwamba amemgusa bibi yake Aisha. Huu ni msimamo wa pili wa Abu Hanifa. Kwa misingi hii akasimama msimamo wa kusema mtu anapomgusa mwanamke basi udhu wake haujavunjika kwa namna yoyote ile itakayokuwa, ima ni kwa shahwa au si kwa shahwa. Msimamo wa tatu, wanazuoni wakafanya tafsil, ufafanuzi, wakasema ikiwa utamgusa kwa shahwa, kwa matamanio, udhu utavunjika, na ikiwa utamgusa bila ya matamanio, basi udhu hauvunjiki. Haya ni madhehebu ya baadhi ya wafuasi wa Imamu Malik na wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal. Lakini vile vile msimamo huu wanazuoni wanasema lau ingekuwa makusudio ya aya ni kumgusa kwa mkono, basi ingekuwa wamepatia kwenye msimamo huu, lakini ni kwamba aya kama ilivyotangulia kwenye tafsiri ya Ibn Abbas, makusudio ya kugusa ni aljimaa. Sasa tumekuwa na kauli tatu. Alqaulu alawwal ni kauli ya Imamu Shafi kwamba mtu inavunjika udhu wake anapomgusa mwanamke. Kauli ya pili ni kwamba mtu havunjiki udhu akimgusa mwanamke, na huo ni msimamo wa Abu Hanifa. Kauli ya tatu, unavunjika udhu ukimgusa kwa shahwa, hauvunjiki udhu usipomgusa kwa shahwa. Kaulu rajih, kauli yenye nguvu katika kauli tatu hizi ni alqaulu thani, ni kauli ya pili ambayo ni kauli ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, ya kwamba kumgusa mwanamke haivunji udhi vovote itakavyokuwa, na hii ndio ikhtiyar ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Vile vile katika muasirin al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na al-Imam Ibn Uthaymin na ulama ya Lajna Daima katika fatawa zao walizozitoa wameenda kwamba mtu havunjiki udhu anapogusana na mwanamke kwa hali yoyote itakayokuwa. Hili ni suala la kwanza liloulizwa katika masala yaliyokuja kwenye grupu yetu. Wallahu a'lam.